Kuna vuguvugu kubwa sana hapa nchini ambalo watu wengi wanachama wa chama sasa na cha upinzani huwa wanajitoa katika chama chao na kurudi katika chama cha CCM. Hapa nipo na mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema katika wilaya ya Monduli. Yeye pia ana maneno mengi sana kutuambia kwa nini wabunge wanachama wanahamia katika chama
Asante ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji, chama chochote cha siasa ni sera. Na sisi kama Chadema, tulipokuwa Chadema tulikuwa tunanadi sera. Nakumbuka tulinadi hasa sera ya watumishi hewa, tulinadi sera ya kubana matumizi, tulinadi sera ya kudhibiti madini yetu ambayo yanatoroshwa. Pia tulinadi sera ya viwanda. Lakini tumeona hii serikali ambayo imeingia chini ya Rais John Pombe Magufuli ni serikali ambayo sasa imechukua zile sera za upinzani na kuzifanyia kazi, ambayo ndio ilikuwa ndio kelele yetu kubwa. Lakini jambo lingine ambalo leo hii linafanya hata watu wanatoka kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuhamia CCM ni mambo ambayo yanafanyika ndani ya CCM kuwatoa wale watu ambao walikuwa wanalihujumu taifa. Nakumbuka nilizunguka hasa kanda hii nzima ya kaskazini kuongelea jinsi Wizara ya Maliasili na Utalii jinsi ilivyokuwa chini ya Lazaro Nyalandu. Ni wizara ambayo ilikuwa na ufisadi mkubwa. Tuliona jinsi Lazaro Nyalandu jinsi alivyokuwa anazitumia vibaya rasilimali za Watanzania. Lakini CCM wakati inajipanga kumwajibisha Lazaro Nyalandu, tuliona Lazaro Nyalandu akitoka Chama cha Demokrasia, akitoka Chama cha Mapinduzi na kwenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kuna mambo mengi yamekuwa yakitokea hata ndani ya chama. Leo tunaona issue ya uwenyekiti ndani ya chama imekuwa ni janga kubwa. Leo tulimuona aliyokuwa mbunge wa jimbo la Ukonga Mwita Waitara, ni watu ambao walishatengeneza vuguvugu la kutaka uwenyekiti ndani ya chama, lakini matokeo yake ilifika mahali wanatishwa na chama kimekuwa kikiongozwa katika misingi ya mtu mmoja kutaka kutawala katika maisha yake yote, ambayo ni kunyima demokrasia ndani ya chama. Katika nchi yetu na katika nchi yote ya demokrasia, mwananchi ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa, lakini ndani ya chama chetu hatuna hiyo haki leo hii. Yeah.
ambapo okay, sasa tunaona upinzani tunauona wapi baada ya miaka miwili mitatu, kwa maana kwamba kila mtu ambaye yupo kwenye swala hizi zima la siasa la upinzani anahamia CCM, anahamia CCM. Sasa wapinzani tunaona wapi upinzani ndani ya miaka mitatu inayokuja?
Mheshimiwa mtangazaji, nini kazi ya upinzani? Kazi kubwa ya upinzani ni kuikosoa serikali pale inapokosea. Na kazi ya upinzani ni kuipongeza serikali pale inapopatia. Hiyo ndo kazi kubwa ya upinzani. Lakini wakati wote ambao tuko ndani ya upinzani, tumekuwa ni watu wa kuikosoa serikali hata pale mahali ambapo serikali inapatia kufanya. Na kuna muda fulani unalazimishwa kukosoa kitu ambacho hata wewe pia unaona kipo sahihi. Kwa hiyo upinzani sasa umejisahau kwa mambo mengi, hasa umejisahau katika wajibu wake. Umejisahau katika wajibu wake kuikumbusha serikali pale inapokosea. Imekuwa ni chama ambacho sasa kimekuwa kikiikosoa serikali hata pale inapopatia.
Tumeona mbunge wetu Karanga amerudi CCM. Hapo kuna kitu gani ambacho unakiona kama ungekuwa katibu wa vijana wa Chadema zamani na wewe tena umehamia CCM?
Ndugu mheshimiwa mtangazaji, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli ni mtu ambaye nimefanya naye kazi, nimezunguka naye wilaya nzima katika kumwombea kura. Amenadi vitu vingi. Alinadi hasa hata kututengenezea soko hili ambalo leo sisi tuko hapa. Lakini kwa sababu gani ahadi alizoziahidi zimeshindwa? Mwaka 2015 sisi wapinzani hasa Chadema tulikuwa na matarajio makubwa ya kwenda kushika nchi, lakini kwa bahati mbaya hatukufikia katika malengo. Kutokufikia kwa yale malengo, serikali kuu ilichukuliwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio kimeunda serikali. Sasa huku ndani ya upinzani ambao tuna madiwani na wabunge, leo mbunge ana sehemu gani ya kwenda kusemea? Mbunge ana sehemu ambayo ni bunge. Baada ya bunge, wizara husika ndio yenye kuleta zile fedha za kuja kutekeleza maendeleo. Tumeona mbunge alipigia sana kelele hata swala la kujenga soko, lakini imeshindikana kwa sababu yeye ni upinzani. Na mbunge nakumbuka nilikopo naye jana katika maongezi alisema jimbo la Monduli sio jimbo kubwa sana ambalo linamshinda katika uwezo wake, ni jimbo dogo, lakini linamshinda kwa sababu yuko ndani ya upinzani. Vitu vingi vinashindwa kutimia kwa sababu serikali kuu ambayo ni CCM inashindwa kuvileta kwa ajili ya upinzani.
Wewe unaona kabisa yeye ameshindwa kutokana yaani chama chenyewe kimembana kabisa. Sasa wewe unaonaje kama wananchi wake yaani tutamuonaje? Tutamfikiriaje wananchi wake? Na yeye alishatuahidi ndani ya Chadema atatutekelezea mambo mengi na sasa ametutoa. Sasa sisi wananchi, wewe unaona watatuonaje sisi?
Ndugu mheshimiwa mtangazaji, lazima tuelewe kitu kimoja. Siku zote baada ya kumchagua kiongozi, kiongozi anasimamiwa na chama. Kiongozi anaposhindwa kutekeleza yale aliyoahidi, sio lawama kwa kiongozi, ni lawama kwa chama.
Kwa sababu kiongozi yule anapewa dhamana na chama kupitia kwa wananchi. Kwa hiyo kutokushindwa kutekeleza yale aliyoyaahidi, cha kulaumiwa ni chama kilichoshindwa kumsimamia katika kutekeleza yale aliyoyaahidi. Leo sisi kama Chadema, na mimi ambaye nilikuwa ni kiongozi ndani ya chama, tumeshindwa kuwasimamia hata madiwani. Tumekuwa tukiitisha vikao mbalimbali, vikao hasa vya kupanga process ya kuwasimamia madiwani katika kuhakikisha madiwani wanaenda kutekeleza yale walioahidi wananchi. Lakini leo ndani ya chama tumekuwa na watu ambao hawako katika mrengo huo, na kundi kubwa leo limekuwa katika watu ambao hawako katika mrengo huo. Tunakaa vikao vya kumuita diwani, kumkumbusha diwani majukumu yake, lakini matokeo yake kuna viongozi ambao wanatoka na kumfuata diwani na kumwambia diwani, achana na hawa, sisi tuko hivi. Kwa hiyo diwani anajisahau katika kutekeleza wajibu wake kwa sababu ya viongozi ambao wanashindwa kutambua wajibu.
Mtazamaji wa Mtoni TV, huyu ni alikuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema, sasa hivi yuko CCM. Tutaendelea kusikiliza maoni mbalimbali ya watu wa wakazi wa Mto wa Mbu ambao iko pia.